Bana, nipo na Dosa Yanga baada ya kilele chao cha siku ya wananchi kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa na kufanikiwa kutoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Red Arrows. Yeye ana nini cha kuzungumzia? Dosa Yanga, uko vizuri?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, lakini vile vile tuwashukuru wadhamini wetu wakuu, main sponsor CRDB Benki na masponsa wengine, lakini tushukuru kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam chini ya Jumanne Muliro. Mkoa ulikuwa uko sawa, mkoa ulikuwa una amani, watu ni wengi, watu wamefurika, lakini mageti ya kuvunjwa. Ni jambo la kumpongeza sana kamanda, lakini vile vile mkuu wa mkoa RC Chalamila Albert Mwamba kabisa, umefanya kazi kubwa, mkoa una amani, wananchi tumefurahi. Lakini vile vile makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwananchi mwenzetu Philip Mpango, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana kwa kuacha shughuli zetu kuja kuungana na sisi wananchi. Jambo hili kwetu sisi ni la nguvu na jambo hili kwetu sisi la kibusara kubwa. Lakini vile vile pia tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwananchi namba moja kabisa wa taifa hili, lakini ni mwananchi namba moja wa klabu hii. Tunakushukuru sana kwa kujitokeza sura yako katika tamasha hili kubwa kabisa la kihistoria katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa zaidi tuwashukuru sana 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 mashabiki na wanachama wa klabu yote ya Yanga kwa kuandika historia. Ndugu zangu waandishi wa habari, pengine hamtaki kusema ukweli, lakini huu ndio ukweli na ukweli haufichiki. Vitabu vya dini vinasema sema ukweli japokuwa ni mchungu. Yanga ndio klabu pekee duniani kujaza viwanja viwili kwa wakati mmoja kwenye tamasha. Ni jambo la kuwapongeza sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Lakini sijamtaja mwamba mmoja, mwamba ambaye kipekee kabisa ndo anashikilia dhamana ya furaha ya wananchi, Ghalib Said Mohamed GSM. Umefanya kazi kubwa, kazi ya kutukuka. Mwenyezi Mungu akuweke sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sisi kama wananchi, sisi kama wanayanga tunakuombea dua. Mwenyezi Mungu akuondolee shari za Simba, Mwenyezi Mungu akuondolee shari za Makolo, Mwenyezi Mungu akuondolee shari za timu zozote. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru, bila kumtaja rais wa klabu ya Yanga ambaye ni mwenyekiti wa vilabu vyote kwenye bara la Afrika, Muhandisi Engineer Hersi Said. Umefanya kazi kubwa sana. Leo Clatous Chota Chama yupo Yanga, leo Pacome Zouzoua yuko Yanga, leo Stephane Aziz Ki, mwanaume pekee alochukua tuzo 4 za msimu 23-24 yupo Yanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimetumwa salamu hizi niwape, na ndio maana salamu zimekuwa nyingi sana. Msichukie, hizi ndio raha za wanayanga. Wanayanga wanafurahi popote walipo, vifua mbele. Jana ilikuwa ni siku ya tamasha letu, hakuna kisokoro kwinyo yoyote ambaye atakuwa na dhamana leo ya kuongea. Bonanza lao limekwisha juzi, tuliliona bonanza lilikuwa na Masai wengi, lakini tuwapongeze na wao, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, wamejitahidi kadri ya kupambana walivyotaka kupambana, na sisi tunawapongeza, lakini tunawaambia sisi ni people, sisi ni watu, tutakutana tarehe 8 insha Allah. Ndio
Bwana Faza, upo vizuri?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na mwenye kurehemesha. Ila mwandishi wa habari, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimekubali kama nchi hii ya Haji Manara role model wao wasemaji.
Kwa nini useme hivyo?
Uliona mtu kaiga akavaa Kimasai?
Kwa bali mambo alishafanywa.
Si alishafanya Haji Manara? Au kumbuki?
Bwana Dosa, inasemekana kwamba mmelazimisha furaha baada ya mchezo kuchezwa. Kadi nyekundu ilisemekana haina ulazima sana kutoka, na ile penalti ikasemekana kwamba bwana si kama ilikuwa ni kilele cha wananchi, basi watu walitakiwa washinde. Pengine inasemekana mmelazimisha furaha na watu kama mmebebwa.
Ni kweli, hata vitabu vya dini vinasema mwenye kujipinda hupata. Tumeona uwezo wa timu yetu, tumeona uwezo wa kila mchezaji wetu alivyopambana. Tunawapongeza sana wachezaji wetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, msiingie kwenye mkenge. Nyinyi kazi yenu ni kupeleka taarifa kama ilivyo. Kama hamjui, lazima niwaambie, mwamuzi atakapopiga firimbi akiita machela, Kita Machela, mchezaji akipanda akishuka, kanuni inasema per yellow card. Mchezaji akiwa nje akirudi ndani ya uwanja pasipo kuletwa na mwamuzi, mwamuzi anapaswa kumpa yellow card. Mchezaji wa jana alopewa red card alikuwa na yellow card nyuma huko, lakini amefanya utovu wa nidhamu kwa mwamuzi. Mwamuzi amestahili kumpa yellow card ya pili na kupelekea kupewa red card ya pili, red card. Ndio mambo ya football. Kama wao wanasema mwamuzi amelipozesha pambano, waambie hivi, tarehe 8 sio mbali, tarehe 8 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itafika, wao na sisi tutakutana. Wewe ndugu yangu wa Ben TV, kuna timu ilikuwa inacheza Komorera. Komorera si mnajua wana Yanga, ni mchezo ambao hauonekani. Ni mchezo ambao ufanyaji hauonekani. Wamecheza Komorera zao, wamezimaliza. Juzi wametuonyesha namna wanavyocheza, tumewaona. Waambie hivi, tuna Chama, tuna Pacome, tuna Azizi, tuna Maxi, tuna Ucho, tuna Zengeli, tuna Jobu, tuna Baka, tuna Nondo, tuna Yao, tuna Kibabage, tuna Boka, tuna DGDR goalkeeper bora barani Afrika. Kama wanajiweza waje tarehe 8.
Bwana, off mic ulikuwa unazungumzia kwamba una furaha mmejaza viwanja viwili. Pengine tamasha hili limekuwa la namna gani kwako ukilinganisha na yale ambayo yamepita?
Furaha ipo kwa sababu hapa hapa waandishi wa habari mlikuja kutuhoji na mkoa mnasema mashabiki wa Yanga hawaendi uwanjani. Sasa mashabiki wa Yanga wametaka kuionyesha dunia kuwa wao kina nani. Hii haijawahi kutokea nchi yoyote duniani kwenda kujaza viwanja viwili isipokuwa Yanga peke yake. Watu wa Yanga jipigeni makofi kwanza. Piga kelele. Na hili tunaenda kulifanya tarehe 8. Mimi naona tarehe 8 mbali kukutana nao kwa sababu timu yao si tushaiona.
Wanasema kwa timu hii namna mlivyocheza jana kwamba tarehe 8 kuna mashaka mashaka hivi.
Sisi tuna kocha Gamondi. Gamondi yani kama unamzungumzia Guardiola. Sawa? Huyo jana amewekewa mkorogo. Huyo mkorogo.
Anajua mkorogo huyu?
Mkorogo unaujua?
Una maana gani?
Sasa wale wameingizwa mkenge. Huwezi kuikuta timu ile. Wewe njoo tarehe 8 uone. Baba, wachezaji wote mastaa hapo Yanga Afrika. Watu kama wanakimbiza kuku wanacheza mpira, hujaona watu wanakimbiza kuku. Timu ile. Namwambia tena isike, ahadi yangu bado ipo.
Bwana Dosa, kiwango cha Debora kimekuwa kizuri sana kinaimbwa. Ukasema kwa Steven Mukwala Simba wamepigwa, ukasema Steven Mukwala na Foba unaenda na Foba.
Kwanza ni wapongeze wachezaji wao kwa sababu tunafahamu bado ni wageni, bado wanahitaji muda zaidi. Unajua ndugu zangu waandishi wa habari, Simba sio mbovu.
Umekiri Dosa.
Simba sio mbovu.
Umekiri.
Simba inaweza ikachukua ubingwa wa nchi hii.
Rudia tena kauli yako Dosa.
Simba inaweza ikachukua ubingwa wa nchi hii. Lakini tuulize ni kwa muda gani? Kuchukua ubingwa sio tija. Utachukua lini? Ile timu ya Simba kuchukua wake ubingwa wa nchi hii ni miaka 4 5 mbele. Kama wanaweza kusubiri, tuambie wasubiri. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'as-sabirina. Mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashauri mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Sport Club waendelee kusubiri. Waendelee kusubiri. Lakini kwa msimu huu ujao tena Simba hawezi kuchukua ubingwa nchini. Ndugu zangu waandishi, tena Saisike, niliwahi kukwambia hakuna klabu yoyote inayofanya usajili wa wachezaji 10, 15 kuchukua ubingwa kwa msimu husika. Project yao inahitaji miaka. Project yao inahitaji zaidi ya miaka 3 mpaka 5. Nendeni mkafanya assessment. Hakuna klabu duniani iliyosajili wachezaji 10, 15 msimu huo ukachukua ubingwa. Hakuna. Acheni kuwadanganya mashabiki wa Simba. Acheni kuwapa moyo mashabiki wa Simba.
Tajiri anasema anataka ubingwa wa Afrika.
Hakuna. Tajiri amesema anataka klabu ya Simba miaka 10 iliyopita. Mpaka leo ameupata ubingwa. Yaani ukachukua ubingwa kwa kina Fobi wale.
Kina nani hao?
Wewe yule Mukwala na Fobi, mimi nachukua Fobi. Moja sifa ya Fobi ni winga asili. Yaani yule Fobi kama jana angekuwa ndo anacheza klabu ya Simba juzi ile, Simba angeshinda zaidi ya bao 5.
Kwa Mukwala unaweka nje.
Mukwala nje, ingiza Fobi. Fobi si unamjua?
Kobe namjua bwana.
Hey! Yaani wewe kwa jicho la utazamaji wa mpira, kwa jicho yule Fobi alikuwa anacheza Premier, kwanza fahamu amecheza ligi majimaji.
Cheza hadi maji maji.
Kwa hiyo ana uwezo mkubwa kuliko Mukwala. Lazima wananchi wafahamu, moja, anaijua ligi ya Tanzania. Pili, anajua figisu za nchi. Na ndio maana mimi ukiniambia kati ya Fobi na Mukwala, mimi nachukua Fobi. Chukua namba.
Bwana kaka, kumekuwa kuna maneno mengi sana baada ya Ahmed Ally tamasha kufanyika, anasema alikuwa haina haja ya kufanya tamasha refu kama lile. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika kwamba ilikuwa pia haina haja ya kuweka ma MC watatu, unaweka MC kama Ahmed Ally mmoja na mambo yanaenda vizuri.
Ukisema tufanye kama Ahmed Ally, kwa sababu hata Ahmed Ally yenyewe kaiga. Ahmed Ally kamuiga Haji Manara, kwa hiyo hakuna anachokizungumza. Yeye kafeli maisha. Si ushaelewa? Kafeli maisha kwa sababu huwezi kuiga role model. Yaani yeye role model wake ni Haji Manara. Haji Manara alivaa Kimasai na yeye kaja kwenye Simba Day kavaa Kimasai. Si ushaelewa? Sisi tunazungumzia timu yetu. Wao walikuwa wanakaa chumbani. Sasa wametoka barazani, sisi tumewaona. Sawa. Baada ya kuwaona, tunawaambia mashabiki wao siku ya tarehe 8 waje na maji. Waje na maji ya kupunguza pressure kwa timu ile. Shehe wangu waandishi wa habari, timu ile tarehe 9 nitafuteni. Tunaenda kufanya gharika nchi haijawahi kutokea kwa timu ile. Tena watu wanakwenda kushangaa, hazijawahi kufungwa nchi hii goli
Zile za msimu ambao umepita goli 7 jumla ndogo.
ndogo kabisa. Tunaenda kuongeza timu ile. Forward dakika 45 hajapiga shuti hata moja. Haujaona? Na ndio yule Amoro forward anafunga baa ndani ya dakika 45, forward hajapiga shuti hata moja. Ndio forward hiyo ndio inakwenda kuifunga Yanga ile. Yaani wachezaji kama wanakimbiza kuku. Ndugu yangu, hii hatari. Kama mama anashangilia, wewe unanuna nani?
Mama kashangiliaje?
Mama anashangilia baada kwamba bwana huko wananchi tayari mama anafanya hivi. Wewe unakataa nani? Narudia kusema kama mwanachama mwenzangu, makamu wa rais, ubingwa Yanga lazima.
Bwana, tumalizie kwa neno la mwisho Dosa. Kwa namna ya Yanga walivyoiona ilivyocheza, nini mategemeo ya wananchi ama nini mategemeo yao, mategemeo yako wewe kama wewe kuelekea katika mchezo wa tarehe 8 dabi ya Kariakoo?
Mchezo mkubwa, mchezo mzuri, tunafahamu kwamba itakuwa ni mchezo wa dabi, lakini lazima tuambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Tunafahamu jana mmejitokeza kwa wingi sana. Tunatamani tarehe 8 mjitokeze mara mbili yake zaidi ya jana. Unajua Waswahili wanasema ukitaka kumpiga nyoka usimwangalie wapi? Usimpige kichwani. Tunataka kumuumiza Simba kwanza kwanza kwenye mashabiki. Pia tutakwenda kutumia mchezo ujao wa Simba Sport Club tarehe 8 kwenda kuamua ni mchezaji gani, ni kiongozi gani wa kumfukuza kwenye eneo lao. Ile tunalisema na tutaendelea kulisema.
Kama ilivyokuwa kwa Robertinho.
Michezo ya Yanga ndio michezo ambayo pekee kabisa inawafukuza viongozi wa Simba Sport Club. Tuliwahi kufanya hivyo mchezo wa nusu fainali wa kombe la FA CCM Kirumba, kesho yake Pablo akaondoka, tukacheza mchezo mwingine nafikiri wa Ngao, Zoran Maki akaondoka, tukacheza mchezo wa Premier chuma 5, Robertinho akaondoka, tukacheza mchezo mwingine wa ligi kuu 2-1 juzi, Benchika akaondoka. Lakini mchezo wa kesho kutwa tutakwenda kuutumia kumfunga Simba, kumfedhehesha, lakini kumfanyia assessment namna usajili wake aliosajili.
Bwana, tumalizie kwa neno la mwisho. Mategemeo yako ni yapi kuelekea katika mchezo huu?
Mimi neno langu la mwisho naongea moja, wataalamu wanasema kumkomoa nyani jiradi. Yaani ukitaka kuua nyani usiangalie usoni.
Bwana, shukrani sana.
Asante.